Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa tulisikiliza verse ya kwanza ya wimbo ambao ameweza kutoa Juma Jux, na tukawa tunaongea kidogo kuhusiana na kile ambacho amekisema.
Okay. Yep.
Unaweza kukumbuka hata kidogo?
Ya, akaongelea vitu vingi sana, akamwambia yeye amesha haumii na ameshazoea, na anawapa tu nenda mkae na familia.
Ndio. Ameshazoea.
Wewe mna mambo mengi sana muongea na changanya changanya ya kwanza na kwa ya mwisho, lakini by the way tu ni kifupi ni kwamba
Anasema anafurahi kuona sasa hivi Vanessa katengeneza familia, ampe upendo mtoto.
anaenda kuwa na familia, mtoto, kwa manake ni vitu vingi sana. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mshikaji yuko sawa na mnavyomfikiria watu, si anateseka anaumia si ni nini, hapana. Sawa, japokuwa ni kwamba huenda pia wimbo huu unaweza kusema kwamba mshikaji kumbe alikuwa bado anamfikiria fikiria, anasema kwa sasa unajua kwamba labda one day atakuja tena achane na Rotimi arudi tena kwa sababu alikuwa ananipenda.
Kwangu.
Unajua sisi wanaume kama unavyosema watu wengi kwamba Jux alikuwa anapendwa sana na Vanessa. Sasa mwanaume yote ambaye anapendwa na mwanamke fulani anasema kwamba huyu aweza ka move on. Ashaga nishaye kumwacha tena akajirudisha yeye mwenyewe, kwa hiyo hata kuja aondoke hata siku moja. Lakini ipo siku pia atakuja kuwa na maamuzi yake mwenyewe, anasema kwamba hapana, mimi nimefikia point mimi nasema nope, lazima niondoke zangu.
Basi. Ndio.
Kwa hiyo hicho nakujaga wanaume unashindwa kuamini.
E bwana, tusikilize verse ya pili hapa. Dedication hii ya Juma Jux kwenda kwa Vanessa Mdee kwa kupata ujauzito.
Jua unayo furaha kwa zawadi uliyopata,
Wende alishindwa kumpatia mwanzo, sasa hivi kapata, so nasema
Okay. Najua unayo furaha kwa zawadi uliopata.
uliopata. Mastaa wengi sasa hivi wanatamani kuzaa bwana.
Kwa hiyo manake of course atakuwa ana fly, ana fly pia. Wasanii mimi napenda watu wa hivi ambao ni wabunifu, pale pale tu anapata idea ya kusema hapa nimtungie hivi kawimbo kazuri special kwa ajili ya ni mpenzi wake, wamedumu muda mrefu, wamekaa muda mrefu kwa watu wanamfahamu Vanessa na Jux, hivi vitu kama mahusiano toka zamani sana.
Apige piga naye kahela kidogo.
Kwa hiyo ndio maana mshikaji mazoea yashagazoea, haumii tena, na mazoea ameshajizoelea hali ya kawaida.
Kweli.
tena ulivyo shujaa, mtoto mama amepata. Na nyie msije gombana, mtoto akapata kashkash.
Oh, Juma Jux huyo anasema na nyie msije gombana.
Anasema kwanza anasema na ulivyo shujaa na mimi ni mtoto mama kapata, kwa sababu anamjua ni mpambanaji, ana focus na maisha.
Anamjua. Na hata Rotimi mwenyewe anasema naomba mtoto wangu apate tabia zako.
Au na
Vanessa anaonekana ana akili fulani hivi.
za maisha. Yaani ndo maana asubuhi nikasema kwamba Zari ukiona katua sehemu Zari the Boss Lady, ujue yule mtu yuko smart, yuko understand. Kwa hiyo unaonekana kama dada kako vizuri sana.
Mpaka Rotimi anasema mtoto wangu naomba afate akili yako mama.
Hatari sana. Utakiwa
Sasa Jux anasema najua mtoto mama kapata.
Kapata mama na ulivyo shujaa kapata mama. Na nyie msije mkagombana basi mtoto akapata makashikashi, mtoto akashindwa kuishi kwa amani, akashindwa unajua la ya mtoto amuone baba na mama.
Yeah, of course.
Na huyu anambeba, huyu anamweka si nini, maushauri kama yote. Mtoto anakuwa na afya. Nimeambiwa hivi na baba, mama naye akaniambia hivi. Lakini kiasi kuna unaona tu na mama, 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 baba muoni, baba kuja kumuona changamoto. Kama ndugu yetu Nasibu anavyofanya kwa kina Zari, kwa kina Tanasha, kwa kina Hamisa. Mtoto anaishi tu na mama tu, unajua zile. Toka watoto yani wao wanamuona na baba pia, baba kaniambia hiki, ndio maisha.
Shauri wa Juma Jux.
Vizuri kuvumiliana, matatizo mkadiscuss.
Kweli. Kizuri kuvumiliana.
Kuvumiliana, msije mkagombana mkata makashikashi kwa mtoto.
Matatizo.
Alafu kizuri ni kuvumiliana, mkadiskasi au matatizo yenu yakaisha.
Kweli.
Tushafunika kurasa, mambo ya zamani yalishapita.
Kwa hiyo sasa hivi Vanessa karibu kwa Jux. Tembelee, msalimiane, kama mlijani follow mfollowiane tena, kama ni kuji
Hapo sema ni kipengele kuja anakuja kufanya nini wakati ni mali ya mtu.
Akusalimia, yani mambo ya zamani yaishaisha, yashapita.
Yashapita, tushafunga kurasa, lakini wewe mwanaume unamruhusu mpenzi wako kwenda kwa hivi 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 inakuja kweli hiyo?
Ex. Hawana mtoto wale.
Hawana mtoto sawa, lakini kwa nini unajua
Wanaweza kuwa wameachana mazima.
Rotimi anamfahamu Jux.
Maanake ni mtu ambaye ameshaambiwa na Vanessa, huyu alikuwa ni mpenzi wangu, yaani anamjua ndani nje.
Ukita nani Rotimi naye anamuogopaga Jux.
Unaona mshikaji muonekano nini, African boy, mara kwenye mayachi, mara mkoa anashuka kwenye helikopta nini? Anauza vipi?
Ni mruhusu Vanessa ana highlight.
Nimeona anashuka kwenye helikopta leo Jux, ana hela eti. Sema amna ile mimi namjua. Labda kama atakuwa amekodi. Lakini hela ya kununua helikopta anatoa wapi? Wakati ile kwa anaomba hadi hela ya kula.
Jamani na kifua.
Jamaa sikiza G mweti. Kwa hiyo maana yake anakuwa na wasiwasi. Japokuwa ukiwa mtu akiwa Rotimi yeye anaishi Marekani, alafu nasikia pale anapoishi ni kwake. Kwa sababu kuna post nilikuwa naangalia kule nyuma kwenye posti zake za nyuma, alikuwa siku moja yupo site, yupo na mafundi ya maengineer. Akasema kwamba anaongea kwamba I'm so happy, hii ni sehemu yangu na tupo wapo mafundi wanajenga kwa ajili ya nyumba yangu ambayo atakuwa anaishi. Kwa hiyo ile nyumba ni ya kwake. Na Jux ile unasema ile nyumba ni ya alinunua ni ya kwake.
Amepanga.
Amepanga. Okay, kwa hiyo manake yeye amezidiwa gap kubwa sana la mwenzake ana nyumba na mjengo afu Marekani. Unajua unaangalia mtu ana nyumba, una nyumba Tanzania, mwenzako ana nyumba Marekani, wapi na wapi?
Tuendelee kusikiliza hapa bwana wimbo.
Maisha mengine sasa, kuwa na amani, hakuna vita. Sikuchuki na kuombea
Sikuchuki na kombea kama Ben Pol hivi hapo ina sound kama Ben Pol.
Angekuwa aniimbage hivyo Tanzania tungemjua leo huyu ni Juma Jux.
Mseme tu mimi vifaa sina, na hapa ninapiga live vocal, yani sauti ya live live, lakini kama ningekuwa kwenye vifaa huwa najua sana kuimba nikitulia, kwa mambo nakombea, kwa manake yale magomvi yameshakwisha.
Jux anasema sikuchukii ila nakuombea. Shakwisha.
Kwa hiyo Jux bana, umetumia fursa, umetumia akili sana. Siku hizi kila kitu nitakuwa sio na trend tu kwa vitu vya ajabu ajabu. Siku hizi ukiona watu kuongelea sana, fanya tukio. Kwa hiyo tukio kalifanya, akaweza kutoa ngoma. Naamini kabisa aka ngoma hata kwenye gari kwa sisi ambao tumeachwa tutakatumia sana. Ambao wapenzi wetu washaga kwenda kwa watu. Itakuwa tunatumia sana, namtumia hata WhatsApp na kumwambia msikize ngoma ushaniacha. Na nataka mnavyotoka tu hapa mimi naenda kuchukua wimbo namtumia mpenzi wangu mmoja ashaolewa, namwambia sikuchukii na kuombea kwa Mungu atatoa machozi leo, lazima alie, asipolia basi yule ana roho ngumu sana. Na atalia chana.
maisha mema ya furaha, Mungu aoneshe njia.
Maisha mema ya furaha kwako Vanessa Mdee.
Mungu aonyeshe njia.
Jux anakwambia.
Jux anakombea wewe na mmeo Rotimi na mpate kupata mapesa mengi na madolari, na ikiwezekana rudi kwenye muziki, anza kuimba, tunakungoja sisi.
Kwa hiyo Jux hajaumia jamani. Mnaosema kaumia, hajaumia, bali amefurahia kuona mpenzi wake kapata ujauzito na maisha mengine yaendelee.
Endelea kama kawaida.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.